Sawa. Kwa majina naitwa Trifonia Angelus Kisiga, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Tupo katika sekondari ya Sinde, sekondari ambayo iko katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Katika sekondari hii tuna wanafunzi 1200 na katika sekondari hii hatuna upungufu wowote wa madawati. Wanafunzi wote wanakaa kwenye madawati kama ambavyo tumepita na kuangalia. Hivyo picha ambazo zimepigwa na yule mwalimu sio za uhalisia kama ambavyo zimezungumzwa na walimu pamoja na mheshimiwa diwani. Hatujajua sisi kama halmashauri huyo mwalimu wetu wa kujitolea alikuwa na nia gani. Lakini pia kama halmashauri nzima ya jiji la Mbeya, shule zetu zote za sekondari na msingi hatuna wanafunzi wanaokaa kwenye mazingira hayo. Sasa hatufahamu mwenzetu alikuwa anapiga hizo picha akiwa na lengo gani. Hata hivyo, kwa kuwa mwalimu ni mwalimu wa kujitolea, tumeshachukua hatua, tutamsimamisha, tutamuondoa kabisa kwa kuwa sio mwajiriwa. Lakini pia kitendo alichokifanya ni kutoa taarifa za uongo. Tumesharipoti kwenye jeshi la polisi ili wenzetu waweze kuendelea na uchunguzi kujua alikuwa na nia gani kwa kuleta taharuki isiyokuwa na maana na vitu ambavyo sio vya ukweli katika halmashauri ya jiji la Mbeya.
Na baada ya kupata taarifa zisizokuwa na ukweli wowote. Baada ya kupata taarifa tumekuja shuleni kupata uhakika kwa mwalimu wa shule nini kinaendelea, kwa sababu sisi kama wasimamizi wa shule, sisi kama wazazi wa shule, tunajua kabisa watoto wetu swala la madawati tulishalimaliza. Sasa ikanistua tena, hii ni Sinde ya kwetu au Sinde ipi ambayo inazungumziwa? Lakini baada ya kufika hapa nikapata maelekezo ya mwalimu kwamba ile taarifa niliyoipata ni ya shule ya kwetu. Kwa hiyo nikasikitika, nikamuuliza mwalimu nini kimetokea, kwa sababu madawati sisi tunayo ya kutosha na watoto tumewapokea na wote wako shuleni. Kilichobaki nacho sisi tunawatafuta watoto wanne tu ambao hawajaripoti mpaka leo, tujue tu taarifa zao ziko wapi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuhangaika na elimu, hatuhangaiki tena na haya mengine. Sasa baada ya kufika hapa, mwalimu akatupa taarifa kwamba jana walikuwa na zoezi la kuandika madawati kwa jina la mtoto, ili mtoto huyo ajione dawati ni la kwake, lakini pia ana uwezo wa kulisimamia dawati lake mpaka anapokwenda kumaliza form 4. Ni jambo zuri kumkabidhi mtoto kiti ili ajue namna ya kukitunza na kukisimamia. Kwa hiyo sisi tukaona ni zoezi zuri, lakini kilichotokea, anasema mwalimu, wakati madawati yametolewa kwenye vile vyumba vya madarasa, yako nje yanaandikwa, mwalimu huyo akatokea kuwakusanya watoto na kuambia ingieni darasani. Watoto wakarudi darasani, ndio akaanza kupiga zile picha na kufanya huu mchezo uliofanyika. Mimi nasema ni mchezo wa kihuni. Ni mchezo wa kihuni, na kama ni siasa basi ni siasa za kitoto sana.
Kwa tukio lililotokea leo na uhalisia ambao mmejionea ndugu wanahabari na viongozi nilioambatana nao, kwamba tukio lile ni upotoshaji 100% na moja kwa moja ina viashiria vyenye lengo la kukinzana na juhudi za serikali, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na hasa maono ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ana dhamira ya dhati ya kuinua elimu ya nchi hii na amefanya kwa vitendo kama ambavyo madarasa yanaonekana, madawati yanaonekana na zoezi zima, dhana nzima ya elimu bure kwa sekondari pamoja na msingi. Hivyo nitoe tamko la kuwataka vijana wote weza wawe ilhali wapo kwenye taaluma za mafunzo, wawe ni watumishi, wawe ni raia wa kawaida, kuepuka kabisa vitendo hivi vya upotoshaji dhidi ya juhudi za maendeleo za serikali. Hatua za kinidhamu zitafuata kwa wanaoendeleza tabia hii, na niwaombe na kuwataka wawe na mioyo, wawe na dhamira ya kusaidia serikali na wawe chachu ya serikali kuletea maendeleo wananchi wake na wanafunzi badala ya kuwa wapinzani. Asanteni sana. Ni hatua za awali, ni uchunguzi, na pindi itakapokamilika basi hatua stahiki zitafuata.